Ninaitwa Devota Moses Sanga, ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Lakini pia tumekuja kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo Profesa Alois Mvuma, na pamoja na mimi tuko na wanakamati, tuna kamati ndogo task force kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za corona, kwa maana kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kinakuwa salama. Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi ni wadau wa mkoa wako, na kwa kutambua janga ambalo dunia na Tanzania kwa ujumla limetokea la ugonjwa wa corona, na kwa kutambua pia changamoto ambazo tumeziona kwenye jamii na hasa hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Najua unafahamu ukipita kwenye maeneo mengi unaona watu wameweka ndoo, wameitikia sana. Wameweka ndoo, wameweka sabuni. Lakini kazi ya taasisi ya elimu mojawapo ni kuhakikisha kwamba inabuni teknolojia rahisi kupitia changamoto ya vifaa ambavyo vinaendelea kutumika kwenye jamii yetu ya sasa hivi. Kwamba kwenye vile vifaa tuliona vina mapungufu kidogo. Kwamba mtu akitaka kunawa lazima afungue koki. Ile koki ya kama ni ndoo au kama ni sinki, chochote tu lazima atagusa ile koki. Lakini changamoto nyingine ambayo tuliiona kwenye hivyo vifaa ambavyo vinatumika kwa maana ya ndoo, lazima abonyeze sabuni, lazima tu atabonyeza. Lakini kwa tukasema sisi kama chuo tunaweza tukabuni teknolojia rahisi ambayo sasa itampunguzia mwananchi wa kawaida kugusa moja kwa moja na mikono yake koki ya maji au na ile sabuni. Na kwa kufanya hivyo tunakuwa tumewakinga raia wetu na jamii yetu dhidi ya maambukizi mbalimbali ya vijidudu ambavyo vinasababisha magonjwa ikiwemo ugonjwa wa corona. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbele yako tumekuletea, tumake sisi tumesema sisi ni wadau wa maendeleo. Tumekuletea kifaa maalum ambacho kitatumika na mkoa wako na ofisi yako na wananchi wote ambao wanaingia hapa kuhakikisha kwamba sasa wananawa kwa maji yanayotiririka pamoja na sabuni, lakini kwa usalama zaidi, kwa kujikinga zaidi. Kwa hiyo mbele yako kuna mtambo ambao huu mtambo umetengenezwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kuanzia mwaka 2018. Sio kama imeanza jana, ilikuwepo kutoka mwaka 2018, na kuna maeneo mengi ambayo mtambo huu umefungwa. Mfano pale ukienda Sido, sokoni Sido, nadhani wamefunga zaidi ya miezi 7 sasa. Na wamefunga kwenye ule mfumo wa chooni kule, ukienda hii mashine utaikuta na imeendelea kufanya kazi. Jana tumefunga pia ofisi za bima ya afya mkoa wa Mbeya. Lakini jana ile ile pia tulikuwa kwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Unajua Mbeya University na Rukwa kule tuna campus yetu. Kwa hiyo tukasema na kule pia wale wananchi pia wanatutegemea sisi kama chuo. Kwa hiyo tulionana na mkuu wa mkoa wa Rukwa tukamkabidhi pia mtambo huu kwa ajili ya ile ofisi ya serikali ya mkoa wa Rukwa.
Nawashukuru sana wanajamii wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa teknolojia yao kubwa ya kukabiliana na janga hili kubwa sana la maambukizi ya virusi vya corona ambalo sasa limekuwa ni janga kubwa katika dunia. Kikubwa zaidi, teknolojia hii ambayo wameileta ni ile inayotuepusha kushika moja kwa moja vitu ambavyo vinaweza vikatumiwa na mtu zaidi ya mmoja. Na kwa sababu maradhi haya hayapo hewani, yapo miongoni mwetu wenyewe. Tunavyoshikashika vitu hivi, maana yake ni kwamba virusi hivi vinaweza vikabaki kwenye chombo, na kwa mantiki hiyo chombo hiki kikaendelea tena kueneza kwa mtu mwingine yoyote anayekitumia. Teknolojia hii nimeona ni nzuri sana, si tu inaweza kutufaa sisi wana Mbeya, na pengine sijajua bei yake hasa inaweza kuwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo mtagundua kwamba sisi katika mkoa wetu wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa iliyo katika lango la nchi nyingi za SADC. Na huu ugonjwa pia upo miongoni mwa mataifa haya haya. Miongoni mwa mataifa haya ambayo sasa yamekuwa na frequency kubwa ya wagonjwa ni pamoja na South Africa. Na sisi Mbeya, na Mbeya pamoja na Songwe tayari limekuwa ni lango kuu sana ambalo linaingiza wageni wengi. Lakini pia ukienda pale Kasumulu kwa maana ya Malawi, Pia tunaingiza wageni wengi. Ugonjwa huu awali haukuwepo hapa, lakini mpaka ambavyo tumeendelea kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali, na Tanzania imeendelea kuwa na juhudi kubwa kuhakikisha kwamba watu wengi wageni wanapata vipimo, lakini zaidi na kuweza kukaa kwenye majumba ambayo yako isolated ili kuhakikisha kwamba kama watakuwa na maambukizi basi ndani ya siku 14 tu tumekwisha wabaini. Hili ni wapongeze sana wataalamu wa afya katika mkoa wetu, nipongeze sana wataalamu mbalimbali katika nchi yetu, lakini zaidi nipongeze sana Wizara ya Afya kwa kuendelea kuhamasisha watu kujitambua ili angalau maambukizi ya ugonjwa huu yasiwe makubwa kama yalivyo katika nchi zingine. Uwezo wetu wa nchi kukabiliana na magonjwa haya inawezekana ukawa ni mkubwa kama tutajitambua mapema, lakini inawezekana ukawa ni mdogo kama tukifanya negligence na tukaacha mambo yaweze kwenda kiholela. Pengine nitumie vyombo hivi leo kwamba ofisi yoyote ya umma na isiyo ya umma, lakini tuanze na zile ofisi za umma, ndani ya siku 15 mwe mmekwisha peleka hizi mashine. Na ofisi yoyote ambayo itakataa kulipa 100,000 na hiyo 50,000, nileteni taarifa hapa, kwa sababu huu ni uponyaji. Ni bora tukaondokana sasa na kile kitu ambacho kinaweza kikatuenezea zaidi maradhi kuliko hiki ambacho sasa kinatuzuia kueneza maradhi. Kwa anza kupeleka kwenye ofisi za wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, ofisi sijui za kwenye mahospitali, wewe nenda kaweke pale, waambie mkuu wa mkoa amesema nilete. Na baada ya hapo chukua pesa yako. Nafikiri kwa sababu hapa kaimu rasi yupo, message yangu ameisikia, ataifikisha hata kwa barua. Na nyinyi ikiwezekana mtuletee kwa maandishi kwamba mashine hii inauzwa shilingi ngapi, ili rasi wangu aweze kufanya quotation kote huko ziweze kwenda kwenye wilaya zote na kwenye mavyuo makuu yote, kwenye mashule ya sekondari yote, mashine hii iweze kufungwa. Kwa sababu ni 100,000 tu na 50,000. Tungeichukua kutoka China ingekuwa shilingi milioni 1. Na wengi hatupendi vitu vya ndani, tunasema tunathamini vitu vya nje na kuacha uchumi wetu wa ndani ukizorota. Kwa hiyo hayo ndio maagizo na namna ambavyo naweza nikachangia kukuza uchumi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Labda nitumie nafasi hii pia kuagiza mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Profesa Mvuma, kupitia wanajamii hawa na wanateknolojia hawa, mashine hizi ziende Dodoma bungeni. Pale bungeni akabidhiwe spika wa bunge. Leo hii nitampigia simu kwamba kuna mashine nzuri ambazo ziko more safe katika masuala haya ya corona, na ikiwezekana zingine zipelekwe pale Chamwino Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, ili na yeye atuunge mkono vizuri, aone jinsi chuo hiki alichokichangia pesa nyingi kinavyotengeneza mashine za kisasa.
Napenda kuchukua fursa hii kwa shule wenzetu wa MUST kwamba wameleta kifaa ambacho kitatumika kwa ajili ya kunawa. Tunafahamu wakati wa kunawa kuna contamination nyingi. Mtu anashika sabuni, anashika sehemu ya kubonyezea kama alivyosema mtaalamu hapa. Lakini tukiwa na kifaa hiki, maana yake tunaweza sasa kujizuia au kuzuia maambukizi kwa watu wengine. Na labda nisahihishe tu kidogo kwamba tunapoanza kunawa mikono ni lazima ulowanishe mikono na maji. Ukishalowanisha mikono na maji kidogo tu, and then unabonyeza sabuni. Sabuni ile ndo tunapo zile sekunde 20 zile ambazo zinatangazwa mara kwa mara, ndo zile ambazo za kuhakikisha kwamba sabuni inaenea kwenye maeneo yote ya mkono, kuanzia kwenye mbele ya viganja, then baadaye unahakikisha kwamba vidole vyote vimepata sabuni kwenye ncha za vidole kwa kusugua, then baadaye unasugua kwenye nani, baadaye ukishamaliza ndo unakuja kwa nyuma ya viganja. Sasa baada ya hapo kuwa umeshazungusha sabuni kwenye mikono yote, ndo unaenda sasa kwa ajili ya kusuuza na maji masafi ambayo yanatiririka. Kwa hiyo kifaa hiki kitasaidia sana na kitaweza kutuokoa kwenye mambo mengi. Na kama alivyoelekeza mkuu wa mkoa, maana yake sasa tunatoa maelekezo haya kwenye taasisi zote za serikali ili utekelezaji uweze kuanza na wenzetu waweze kutengeneza vifaa kwa kasi inayokubalika.